Habari wakati huu mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu katika habari kamili kutoka Jamvi Online TV, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2019, ambapo unapata fursa ya kufahamu habari za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za michezo. Ninayekuletea taarifa hii inaitwa Happy Balesidia na kwanza ni mtasari wake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nyumba, Maendeleo na Makazi imegharimia maziko ya wataalamu wa ardhi waliopata ajali mwishoni mwa wiki hii. Hatua ya Marekani ya kuwekea vikwazo vya usafiri maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi pamoja na viongozi wengine yafikiwa. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nyumba, Maendeleo na Makazi imegharimia maziko ya wataalamu wa ardhi wapatao 9 waliopata ajali mwishoni mwa wiki hii. Taarifa kamili na Fulgence.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Angelina Mabula ameungana na waombolezaji katika kuaga miili ya wataalamu 9 wa ardhi waliopoteza maisha katika ajali ya barabarani tarehe 23 mwezi huu.
Ndugu zangu, watumishi hawa ambao wamepoteza maisha yao walikuwa wakitoka kazini kugawa hati za haki miliki ya kimila katika kijiji cha Kiberege. Kwa bahati mbaya sana, gari waliokuwa wakisafiri nalo lilipoteza mwelekeo na kutumbukia katika mto Kikwamila na kuzama maji kwenye kina kirefu. Gari hilo lilibeba watumishi 13, ambapo kati yao walikuwa ni watumishi wa programu ya kuwezesha umilikishaji wa ardhi, mmoja akiwa mtumishi wa Plan International pamoja na dereva wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, ambao kwa pamoja walikuwa wakitekeleza kazi ya programu hiyo. Watumishi watatu pamoja na dereva waliweza kuokolewa na wakapelekwa katika hospitali ya St. Francis kwa ajili ya matibabu. Tunawaombea kwa Mungu waweze kupona haraka. Wizara inasikitika sana kupoteza wachapakazi waliokuwa na ari na moyo wa kulitumikia taifa lao, ambao ni Bwana Rudaya Brown Mwakalebela, Bi Sheila Stambuli, Bi Maria Kunyanja, Bwana Shebi Yusufu Shebi, Bwana Hassani Kayunga, Bwana Silvesta Mwakalebela, Bi Gloria Mzirai, Bi Salome Lukosi na Msafiri Kisumo. Wizara kwa kupoteza watumishi hawa tunasikitika sana, kwa sababu vijana wote walikuwa bado ni wadogo sana, wengi wao wako chini ya miaka 30. Na kama mlivyosikia wasifu wao ambao umesomwa, wengi walikuwa ni wasomi wazuri na tulikuwa tunatarajia wangeendelea kulitumikia taifa hili kwa muda mrefu.
Wataalamu hao walifikwa na umauti baada ya kukutwa na ajali ya barabarani mwishoni mwa wiki iliyopita, ajali iliyogharimu maisha ya vijana hao. Mimi ni Kasid Fulgence wa Jamvi TV.
Watanzania wametakiwa kuendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti katika maeneo yao. Huyu hapa Kasid Fulgence kwa taarifa hiyo tena.
Hayo yamesemwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu katika ziara yake mkoani Tabora na kuwaasa wananchi katika ufunguzi wa kongamano la kutunza mazingira mkoani humo.
Mazingira ni Tabora inayoharibikiwa. Nimeambiwa kwamba ndani ya mkoa huu na kilomita za mraba kama 75,600 na kitu kidogo, na maeneo ya hifadhi ni asilimia 45 ya hiyo, lakini asilimia 27 si eneo la hifadhi, ni eneo ambalo tumewekewa wanatabora tufanye shughuli zetu za kilimo, ufugaji na mambo mengine, lakini bado tunafata maeneo ya hifadhi kule yaliko na kwenda kuharibu mazingira. Hilo ndio tatizo moja kubwa. La pili alilolisema mwenyekiti hapa kwamba miti mingi tumeikata, aidha kutanua maeneo ya kupanda mazao mbalimbali, lakini za ukubwa tumbaku, Lakini pia tukisha kuvuna tumbaku tunakata kuchomea au kukaushia tumbaku, lakini hatuweki thamani halisi ya miti tunayokata kuchoma tumbaku. Thamani halisi ni kwamba yale magogo unayoyaingiza pale na tumbaku unayokwenda kuyauza, magogo ni ghali zaidi kuliko tumbaku yako.
Kongamano la mazingira lina lengo la kuhakikisha Watanzania tunatunza na kuhifadhi mazingira yetu kwa ujumla kwa kuhakikisha tunapanda miti ya kutosha katika maeneo yetu.
Asante sana Kasidi Fugens kwa taarifa hiyo. Na moja kwa moja, Tanzania imetajwa miongoni mwa nchi 50 kati ya nchi 194 duniani zenye mifumo imara ya kudhibiti ubora wa bidhaa za vyakula na dawa na vipodozi. Huyu hapa Madina Mohamed na taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Zainabu Chaula leo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya siku 5 kwa wataalamu wa udhibiti ubora wa Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA, Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi ZFDA na wenzao kutoka nchi ya Malawi. Mafunzo hayo maalumu yameandaliwa na Shirika la Afya Duniani WHO Tanzania kwa lengo la kuongezea mbinu mbalimbali zitakazowasaidia kuimarisha nchi hizo kuongeza nguvu ya udhibiti wa bidhaa hizo. Madina Mohamed, Jamvi TV.
Asante sana Madina Mohamed. Na kwa sasa ni kule Kasulu ambapo wananchi wa Kasulu vijijini kupitia mbunge wao Agostino Vumo ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Magufuli kwa kuhakikisha kuwa wanasaidia jimbo lake kupata maendeleo. Huyu hapa Mesful Munuo kwa taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na Mheshimiwa Vuma jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na Jamvi TV kuhusiana na jinsi ambavyo wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015 hadi mwaka 2020.
Kwanza tumejenga na kukarabati vituo vya afya. Kwa mfano tumepeleka milioni 500 kituo cha afya cha Nyakitonto, kituo cha afya ambacho kilikuwa mwanzoni kilikuwa ni kidogo sana, vile vya zamani ya miaka ya 70 huko, ambavyo vilikuwa kimsingi ni kama zahanati tu, lakini tumekijenga upya vizuri milioni 500. Tumepeleka milioni 500 kituo cha afya cha kujenga kituo cha afya kipya kata Nyamidaho. Wakati tunaingia madarakani kituo kilikuwa ni msingi, lakini leo hii tumejenga majengo mazuri, wodi za kina mama, za watoto, za kina baba, feta, nyumba za watumishi, garden nzuri. Ukifika pale kituo cha afya kinavutia sana. Nako pia tumetumia shilingi milioni 500.
Kwa upande wa kielimu, hapa amekuwa na haya ya kuzungumzia kwa upande wa jimboni kwake.
Tumeboresha mambo mengi sana kwenye elimu. Tumeendelea kupanua shule za sekondari, za msingi, tumepanua shule ya msingi, shule ya sekondari Msesa, shule ya sekondari Makere, lakini pia tumejenga shule mpya pale Kitanga, tumejenga shule mpya, tumesajili mwaka huu mwanzoni, lakini shule ya sekondari Asante Nyerere nao pia ni mpya, tumesajili mwaka huu mwanzoni. Na lakini tunaendelea kupanua hata shule zilizokuwepo. Tumepandisha hadhi baadhi ya shule, shule ya Kasangezi, shule ya sekondari Kasangezi imekuwa high school na ina mabweni sasa hivi, lakini pia na mambo mengine mengi sana ambayo kwa kweli tumeyafanya kwenye sekta ya elimu ili kuhakikisha kwamba tunaweza kurekebisha, kuboresha mfumo wa elimu na watoto wetu waweze kupata elimu bora na nzuri.
Hayo ni baadhi ya mambo aliyoeleza Mheshimiwa Vuma kuhusiana na maendeleo katika jimbo lake kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mesful Munuo wa Jamvi TV.
Tamati ya habari za kitaifa kwa siku ya leo, na kwa sasa naungana naye Mesful Munuo kwa habari za kimataifa. Karibu.
Hatua ya Marekani ya kuwawekea vikwazo vya kusafiri maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi pamoja na viongozi wengine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeendelea kuzua hisia mbalimbali. Serikali ya Marekani ilichukua hatua hiyo mwishoni mwa wiki kwa madai kwamba viongozi hao walijipatia utajiri kwa njia za rushwa. Msemaji wa Tume Huru ya Uchaguzi Jean Pierre Kalamba kupitia barua iliyotiwa saini na tume hiyo imekanusha tuhuma hizo za rushwa na kuongeza kuwa ilifanya kazi nzuri kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa njia ya amani. Kwa upande wake, Lambert Mende ambaye alikuwa msemaji wa serikali ya Joseph Kabila amesema vikwazo hivyo havitakuwa na mafanikio yoyote. Tume ya uchaguzi awali ilikuwa imetangaza kwamba Felix Tshisekedi alikuwa amepata asilimia 38.5 ya kura hiyo, huku Fayulu akijipatia asilimia 34.7. Maandamano hayo yamefanyika wakati Al-Bashir alipokuwa akiwaapisha viongozi wapya walioteuliwa kuchukua nafasi za magavana na maafisa wa serikali waliotimuliwa kazi baada ya kushadadia machafuko na mgogoro wa kisiasa nchini Sudan. Uamuzi uliochukuliwa na rais wa Sudan kutangaza hali ya hatari haujaweza kupunguza kasi ya wimbi la maandamano ya upinzani ambayo yanaendelea hadi usiku wa manane katika mji mkuu Khartoum. Sudan imekuwa ikisumbuliwa na wimbi la malalamiko na maandamano ya wananchi tangu tarehe 19 Disemba mwaka jana, wanaolalamikia hali mbaya ya kiuchumi na ongezeko la bei za bidhaa hususan mkate na nishati. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema kwamba watu karibu 60 wameuawa hadi sasa katika maandamano hayo. Mimi ni Mesful Munuo wa Jamvi TV.
Asante sana Mesful Munuo kwa taarifa ya habari kimataifa. Nikushukuru sana mtazamaji wa Jamvi Online TV kwa kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa Jamvi Online TV, lakini shukrani za pekee kwa waandaaji wa kipindi hiki kwa kusababisha wewe kupata habari hizi. Asante sana, nikutakie siku njema, lakini endelea kufuatilia, kushare, kulike na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Jamvi Online TV, kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na Times of